Ndani ya vijana. Kwa hiyo ame take over na anataka kujidai kama yeye ndio Mungu, kukaa nafasi ya Mungu. Anatawala na kuendesha watu wa Mungu. Kwa mtu wa Mungu, sikia sauti ambayo Mungu anaiambia makanisa. Hiyo ni ajenda ya kipepo ambayo imekaliwa na nimeiona wakiwa wanaizungumza. Imekwisha anza, ni endelevu na wanakuja na new ideas. Nilichokiona leo sio kwamba ilikuwa ni kuanza hiyo ajenda, ilikuwa ni idea mpya za kuweza kuiforce ikue haraka. Idea mpya ya kuweza kuifanya izidi kutafuna watu. Unaona siku hizi kuna mpaka mtumishi anajitangaza kwamba mimi hapa ninaingiliwa na mwanaume mwenzangu. Kuna ndoa za wanaume kwa wanaume siku hizi. Hiyo level ikufanye mtu wa Mungu uamke. Kwa namna hiyo tunapaswa sana kuomba kama watumishi wa Mungu, kuomba sana kwa ajili ya kizazi kinachoinuka saa hizi, kuomba sana sana sana. Lakini pia wazazi wasimame kwenye nafasi zao. Mzazi, usikubali mtoto wako anarudi kutoka shule wiki, wiki mbili, mwezi mzima umkagui au umtazami mtoto. Kuwa rafiki wa mtoto, usiwe mkali, kuwa rafiki yake, kwa sababu unapokuwa karibu na mtoto unakuwa rafiki yake, anaongea yanayoendelea. Hizi roho zinavaa hata watu wazima. Kuna watu hawana haya, wanaingilia watoto mashuleni. Hii ni mada ambayo ni very sensitive na ninaiongea kwa sababu Mungu ameniongoza kuiongea, sio kwa akili zangu. Kwa vita yote ambayo itasimama ni Bwana atanipigania. Ila ni mada sensitive sana na sitaacha kuizungumza kwa sababu ni Bwana ameniagiza kuizungumza. Haleluya. Kwa hiyo wazazi, umakini uongezeke. Usimwamini kila mtu kuwa na mtoto wako. Usiamini kila mtu kuwa na mtoto wako, kwa sababu vitu hivi vingi watoto wanafanyiwa manyumbani, mashuleni. Kuwa makini na maendeleo ya mtoto wako kiafya, sio shule tu. Leo mchana wakati nazungumza na mama yangu mzazi kwamba kuhusu ufunuo, nikamwambia kwamba ninatoka ninakwenda ku record hii video ili kuweza kufundisha watu, Mungu akaponya watu wake kama alivyokusudia kufanya. Nikashangazwa na alichoniambia. Akaniambia kuna mtoto tunampelekea msaada. Huyu mtoto yuko eneo fulani. Kilichotokea ni kwamba huyu mtoto, Jesus, Mungu aturehemu sana. Kilichotokea ni kwamba baba wa huyu mtoto alikuwa anapokea hela kwa watu. Hawa vijana ni zaidi ya mmoja, wakifika pale nyumbani wanamlipa yule mzee hela. Yule mzee anawasha wale vijana wanaingia ndani, wanamuingilia mtoto wake kimwili, mtoto wa kiume wanamuingilia kimwili. Wakimaliza wanaondoka. Tazama shetani alivyokuwa mjinga, alivyokuwa wa ajabu. Baba mzazi wa mtoto wake analipwa pesa, watu wanamuingilia mtoto kimwili. Watu wanakuja kujua mtoto ameshaharibika, yuko hospitali muda huu. Naongea naye ananiambia, mwanangu, kweli ni Mungu amekufunulia kwa sababu tuna kesi kama hiyo huko. Nikamwambia tu mimi nitakuwa naendelea kuomba kwa kadri Mungu alivyonionyesha, lakini nyie pia endeleeni kuombea hilo swala. Kama mwili wa Kristo tuungane na kuombea hili swala. Sio la kunyamaza. Nilipata hasira Roho Mtakatifu mpaka nikakaa chini kwanza kwa vitu ambavyo niliona, kile kikao cha wale zile roho, wale mapepo, ile mamlaka ya kuzimu wanavyopanga namna ya kumaliza hiki kizazi. Mchana wa leo Moshi Kilimanjaro, niko ndani chumbani na ninaona kinachoendelea. Kuzimu wanapanga kufuta historia ya kizazi ambacho Mungu anakiinua sasa hivi, kizazi cha watoto wetu. Kuzimu inapanga kukimaliza. Kwenye Yohana 10:10 inasema mwizi aje. Tusome Yohana 10:10. Tutaona kitu hapa. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Haleluya. Nitasoma kwa ajili yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo shetani akija anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo vitu ambavyo unampa mtoto wako atazame, asikilize, watu ambao unamwachia mtoto wako akae nao wasikilize ni watu wa aina gani? Vitu gani unamruhusu aangalie? Vitu gani unamruhusu asikilize? Vile vitu vinaingiza nini? Kuna nyimbo unampa mtoto asikilize, zile nyimbo zinaingiza tamaa, roho za tamaa, roho za mtoto kuanza kuwaza ngono akiwa mdogo. Mwisho wa siku ndio hizi roho zinapata mlango wa kuingia na kumtafuna mtoto.
Kuna movie unamwekea mtoto anaangalia, umekaa na mtoto unaangalia movie ya mambo ya sirini, mambo ya watu wazima, mtoto anaangalia na anafurahi, na wewe mzazi unacheka na mtoto, unakaribisha roho kwa mtoto. Akiharibika mtoto unasema hujui imekuwaje, amerogwa. Hapana, wewe mzazi ndio umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako na umefungua mlango kwa mtoto, umeharibu maisha ya mtoto wako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 11 mpaka 16 inaonyesha Yakobo alivyotokewa na Mungu wa baba zake Ibrahim, Isaka. Yakobo akatokewa na yule Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa baba zako. Kwa nini? Kwa sababu wale baba zake walikuwa wamejenga misingi katika Mungu. Kwa hiyo kilichotokea kwa Yakobo, ule mfumo wa Mungu ukatembea kwa Yakobo. Kwa hiyo Yakobo naye akatembea na Mungu. Kwa hiyo wewe mzazi una mamlaka kwenye hatima ya mtoto wako. Ibrahimu ndo alijenga hatima ya Isaka, Isaka akafungua mlango kwa hatima ya Yakobo, Yakobo akafungua mlango kwa hatima ya Yusufu. Wewe mzazi unafungua mlango kwa hatima gani ya mtoto wako? Unachomuonyesha kinamsogeza mtoto kwa Mungu au unammaliza mtoto? Anachosikiliza kinamsogeza kwa Mungu au unammaliza? Lugha unayoongea naye mtoto inammaliza au inamsogeza kwa Mungu? Jitafakari kama mzazi. Sikia sauti ambayo Roho wa Mungu anaiambia makanisa, anaongea na ninyi wazazi, anaongea na ninyi waalimu, anaongea na ninyi mashirika ambayo yako responsible na watoto. Sikia ni sauti ya Mungu na kuzingatia usalama wa watoto, kwa sababu ndio kizazi kinachoinuka. Kuna amri imetolewa kuzimu ya kunyamazisha kizazi cha watoto wetu kinachokuwa. Haleluya. Kuwa makini na kila eneo la maisha ya mtoto wako, na Mungu akutie nguvu. Sasa namna ya kukaripia na kujitenga na hivi vitu. Sawa, nimekufundisha nabii, sawa umenifundisha. Je, namna gani ya kumlinda mtoto wangu? Namna gani ya kumlinda mtoto wangu? Namna ya kwanza ni soma Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Simple. Hiyo ndio namna ya kumlinda mtoto wako. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, kwa sababu shetani hawezi kukukimbia kama hujampinga. Mungu hawezi kutembea na wewe na kujaa ndani yako kama hujamtii, kwa sababu mtu akikwambia ninakupenda, mimi nakwambia sawa, I am a prophet, mimi ninakupenda mtazamaji. Wewe utapokea upendo, ah, kweli ndio napendwa. Lakini Mungu kumwambia nampenda, Mungu atafsiri nakupenda kama nakupenda. Nakupenda ya Mungu ni kutii anachokuambia. Akikuelekeza kitu na ukafanya, maana yake ndio unampenda. Mfano alishonielekeza mchana wa leo, saa hizi siku haijaisha ninakifanya. Hiyo ndio tafsiri ya upendo kwa Mungu, ndio anatafsiri unampenda. Ndio maana Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa Mungu anatafsiri upendo kwenye utiifu. Hiyo ndio love language ya Mungu, obedience, utiifu. Basi. Kwa mpingeni shetani, unampinga vipi? Mpinge kwenye kila maeneo ambayo unahisi mtoto wako hii roho itapata nguvu, kama nilivyokuelekeza. Kama roho wa Mungu alivyotufundisha hapa. Simamia kitu anachosikiliza, anachotazama, marafiki aliyokuwa nao, watu wa aina gani. Hakuna mjomba, hakuna nani, hakuna nani. Kuwa makini na kila mtu ambaye yuko jirani na mtoto wako, kwa sababu wanaomaliza watoto ni watu ambao wewe unawafahamu kama mzazi. Walimu, wengine ni wajomba, wengine ni watu wa mtaani, wengine ni watu tofauti ambao wengine unawafahamu, ndio wanafanya matendo na kuharibu watoto. Mungu alinipa kibali cha kufanya kazi kwenye mashirika tofauti tofauti ya UN kabla sijaanza huduma. Nilifanya UNFPA, nilifanya UNESCO, nilifanya UNICEF, mashirika kama Restless, kama kuna mmoja anayefahamu, nimefanya kote huko. Kwa ninaelewa haya mambo. Mashirika yanajitahidi sana kulinda watoto, lakini pia mzazi una nafasi yako ya kufanya kwa mtoto wako. Mimi kwa leo ninashia hapo, nimemaliza. Lakini nakukumbusha kwamba mtoto wa miaka 5 10 kwenye ulimwengu wa giza, mchawi anapaa angani na anaweza kufunga maisha yako. Hata leo uzai, hupati kazi, kama ni baba huwezi kuzalisha, ndugu zako wengine wanakufa bila mpangilio. Gari inapinduka inaua watu mamia, watu wana damu zinachukuliwa. Mtoto wa miaka 5 10 anafanya hayo matukio. Lakini mtoto wako unamwonea huruma kumwambia afunge na kusoma neno.
Mwone huruma. Badilika kama mzazi, badilika kama msimamizi wa mtoto. Amen. Mimi ninakupenda sana, na hayo ni machache ambayo nimezungumza na wewe siku ya leo kwa kadri Mungu alivyoniongoza. Natumaini hii video inakwenda kuwa uponyaji kwa mtu mmoja. Sikiliza kwa makini, tendea kazi, share na watu wengi kadri unavyoweza. Lakini pia usikose kuelimisha watu wanaokuzunguka kuhusu jambo hili, kwa sababu shetani anajitahidi kadri anavyoweza kuficha mambo ya sirini yasifunuliwe hadharani. Lakini maana ya nabii anapokuwepo eneo, nabii ni mtu ambaye anaweza kusikia sauti ya Mungu na kutafsiri mapenzi ya Mungu. Ndio sababu Mungu amenitumia kuja mbele yako leo na kufichua siri ambayo kuzimu imekaa na inajadili na inataka kumaliza mwili wa Kristo kupitia kuua kizazi ambacho kinainuka. Mimi ninakupenda sana. Kama nilivyojitambulisha awali, na majina yangu naitwa Prophet Moses Richards, ni mtoto wa kiroho wa Prophet David Richards. Huduma yangu inaitwa Jesus Atmosphere na tuko hapa Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Karibu sana ibadani, uone mtendo wa Mungu. Lakini kikubwa sana sio uje kutabiriwa tu, kikubwa tunaitaka nafsi yako. Mungu anaitaka nafsi yako, kwa maana unabii umekuja duniani ili kujenga, upo kwa ajili ya kujenga. Haleluya! Sio kwa ajili ya show off, kwa ajili ya mwanadamu kujitolea utukufu. Mimi ni nabii kwa ajili ya Kristo Yesu aliyenirehemu na kuamua kunipa wokovu na akaniita kama nabii. Kwa kazi yangu kubwa niliyopewa na Yesu Kristo ni kukufundisha neno na kumjua Mungu. Utabiri, nikikupa unabii kama sijakufundisha neno, ule unabii utakupeleka kuzimu, utakuua. Kwa sababu nikikupa unabii na kutambulisha kwamba Mungu ana kusudi fulani juu ya maisha yako, nakupa na kufunulia siri, shetani atakushambulia ili azuie ule unabii. Katika kuuzuia, anakuta huna nguvu za kiroho na kusababishia mauti. Why? Kwa sababu sijakufundisha neno ukawa Mkristo mwenye nguvu, nimekupeleka level za juu wakati sijakujengea msingi. Misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Haleluya. Kwa Mungu akubariki sana. Karibu ibadani kwetu, karibu kanisani kwetu, karibu kwenye mitandao yetu ya kijamii kama nilivyosema awali. Facebook ni Moses Richards, Instagram na TikTok ni Prophet Moses Richards, na hapa YouTube ni Prophet Moses Richards. Usikose pia kupartner kwa wale ambao wanapendezwa na tunachofanya, wanataka kupartner, kushirikiana na maono ya Mungu, kwa sababu hizi video zinabariki watu wengi na watu wanafunguliwa sana sana. Lakini kila video tunayofanya ni gharama nyingi sana, pesa nyingi sana inatumika. Kwa wale ambao watapenda kupartner na kazi ya Mungu, wategemezaji wa huduma, tunahitaji wategemezaji wa huduma. Injili tunaipeleka bure, lakini kuna gharama za kuipeleka injili. Haleluya. Watu wataaminije wasiposikia neno? Inabidi watu wakahubiriwe, na watu watahubirije wasipopelekwa? Kwenye kupelekwa ndio tunahitaji support. Haleluya. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakuwezesha, wasiliana nasi kupitia namba yetu hiyo hapo inayopita kwenye screen, namba yetu ya Tigo. Utawasiliana na hiyo namba, mtoto wangu wa kiroho atakurejea na atakupa maelekezo. Hiyo namba inapatikana kwa simu za kawaida, lakini pia na WhatsApp. Haleluya. Utacheki hiyo namba, utapewa maelekezo yote na utaratibu wa kufika ibadani, utaratibu kama ni ushauri wa kiroho, lakini pia utaratibu wa kushiriki kwenye maono haya makubwa ambayo Mungu ametupa. Amen. Mimi ninaitwa Nabii Moses Richards, ninakupenda sana na ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu na mkono wa Mungu uwe juu yako. Hakuna roho ya kipepo itagusa watoto wako. Hakuna roho ya giza itagusa familia yako. Watoto wako watatembea na nuru na uwezo wa Mungu, watafundishwa na Bwana na watafikia kusudi ambalo Mungu amewaitia. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Haleluya. Asante na Mungu akubariki sana.